Kwanza aje mzee wangu. Unajua kuna kitu katika kinaitwa lifestyle.
Sure.
Katika wasanii kuna ile kazi yake ya kwanza ya sanaa ambayo anatuonyesha, alafu kuna maisha yake, kwa sababu naye msanii si mwanadamu kama wanadamu wengine, naye ana lifestyle kama watu wengine, kama sisi, kama nani.
For sure. Yeah.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia lifestyle yake, ukiweka pembeni kazi yake, lifestyle yake tu, venye anaishi, venye anapeleka mambo yake kwenye mitandao ya kijamii inakuvutia sana?
Kibongo bongo ama unyamwezini?
Utagusa kote.
Mbele mi nampenda, nakubali sana lifestyle ya Meek Mill.
Meek Mill, yeah, for sure. Mwanao Dream Chaser, eh?
Philadelphia, North Philadelphia nawakilisha Edwin Chesa.
Yeah, mnyama, eh.
Meek kwa sababu ni hustler kwanza. Mi niko wazi kabisa, mi napenda hustlers.
Yeah.
Napenda wana ambao wanapambana, yani wapambanaji.
For real.
So Meek Mill ukisoma historia yake inakumotivate sana ili uweze kushinda na wewe ambaye pengine una process yoyote ile ya kutoboa kwenye maisha yako.
Yeah.
Meek Mill baba yake amefariki akiwa na umri wa miaka 5, mshua wake, na alifariki kwa kupigwa risasi huko Marekani, umeelewa?
Yeah. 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 Yes.
So jamaa amekuwa akistruggle sana yeye pamoja na bi mkubwa wake mpaka mwaka 2011 ana sign na MMG, Maybach Music ya kwake Rick Ross.
Yeah. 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 Yes.
Umeelewa? Ndo anatoa ile I'm the Boss, inaenda duniani pale, maisha yanaanza kubadilika.
Yeah. Yeah.
Anakutana na Nicki Minaj, wanavushana kwenye hatua the way ambavyo unaona jamaa sijui kimetokea nini, lakini nilikuwa niko navutiwa sana na ile couple, namna ambavyo jamaa anamtreat mwanamke na the way ambavyo movie zake zilikuwa zinaenda.
Yeah. Yeah. Couple, eh? Yeah. Yeah. Yeah.
So Meek, namna ambavyo unatazama anavyoishi poa na gang yake ambayo imetoka naye since day one.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Omel, ukisearch hiyo kwenye Google huko utakutana naye.
Yeah. Yeah.
Omel yule ni uncle wa Meek Mill.
Yeah.
Omel ukitazama video ambazo jamaa aliwahi kufanya kwenye miaka ya 2000 huko, 2000 actually, kuna clip moja Meek Mill anaonekana yuko na rasta fulani hivi.
Yeah. Yeah. Tema sana naombe pale.
Alafu anachana sana, anachana sana kiringeni, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yes.
Alikuwepo Meek Mill, alikuwepo Omel, alikuwepo na washikaji wengine kama wawili watatu hivi.
Yeah.
Zile sura za miaka 2000, namna jamaa alikuwa bado hajatoboa hata kukutana na Rick Ross kutoa ile I'm the Boss ambayo imempeleka mjini, wale washikaji mpaka leo utaona na ball now kwenye mitikasi yake.
Yeah. Yeah. For real. Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
So iko kitu ambacho mimi kinaniinspire sana kwamba hatutakiwi kuwaacha wana ambao walivuka na sisi kwenye mapito yetu.
Yeah.
Umeelewa? Na sio wote, wengi waga wanazingua kwenye hilo eneo.
Yeah.
Kwa hiyo ukikutana na mshikaji yupo kwenye hizo level na tayari Meek sasa hivi jamaa kiukweli yuko pale kwenye level ya kurelax na kula mafanikio yake, ana pesa yani kwa kifupi.
For real.
So jamaa wapo na anaendelea kupiga naye tu mitikasi.
For real now. Yeah.
Lakini mtazame namna ambavyo jamaa amekuwa akiandaa project za kupinga masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya bana, lakini pia kuzungumza kuhusu washikaji kuacha kupigana marisasi. Kwa mfano alikotokea ya Philadelphia, kuna hiyo historia watu wanauana sana.
Of course, moja kati ya watu ambaye afagilii wala azimikii maisha ya gangster life. Wenyewe anaita gangster life, ule uhuni uhuni, ule msanii makamari, manani, madrug nini.
Yeah.
So michongo yake, na ndio maana akamuokoa mwanae 21 Savage. Dogo alikuwa kapinda.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo jamaa mimi napenda sana lifestyle yake na anaipenda Afrika nyingi kitu kingine.
Yeah. True.
Sure.
So hiki kitu bana, yani kinanipa moyo sana.
Yeah.
Na nasema kuna siku inawezekana labda nikionana naye nitamwambia.
Sawa.
Na inawezekana kabisa nikaonana naye.
Aheri,
Yeah.
Inshallah.
hakika.
Hiyo kwa upande wa mbele.
Yeah.
Kibongo bongo napenda lifestyle ya Chino Kid.
Oh.
Yeah. Chino pia ukitazama mapambano yake, namna ambavyo ameanza kujitafuta kwenye music na leo alipofika, lakini pia ile gang ambayo alianza nayo toka mwanzo mpaka sasa hivi ina inspire a lot.
Yeah. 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 Yeah.
Chino Kid historia yake aliwahi kuzungumza hapa kwenye Flavor.
Yeah.
Chino aliwahi kutaka kuchomwa moto kabisa kwa sababu ya wizi, kuiba.
Mm.
Na kuwa anaiba kwa kupenda, alikuwa anaiba kwa sababu ili aweze kusaidia familia yake.
Yeah.
So ni moja ya wasanii ambao wametoka kwenye maisha ya chini kinoma noma.
Mm. Yeah.
Ameingia kwa Rich Mavoko akacheza sana mziki pale, lakini baadaye akakutana na Mario akamvusha kwenye scenario. Wakati Chino anaanza alianza na mtu kama Papi SK, alikuwepo mtu kama Daddy Boy, umeelewa ile gang yake ile. Alikuwepo nani huyu mwingine huyu? Anyway, hawa ambao unaona nao wako nao pamoja.
Ndo hao hao leo hii yuko nao na anakula nao maisha.
Yeah.
Sasa hivi kwa kifupi Chino kajipata.
For real.
Anakaa kwenye nyumba nzuri, anaendesha magari mazuri na hata familia yake unaiona iko hivyo.
Yeah.
Lakini achana na hivyo, tazama namna ambavyo anathamini wazazi. Amewatoa wazee kijijini kule, Chino anakaa nao, na sio tu wazee. Chino anakaa na ndugu wengine tofauti kabisa na baba yake na mama yake.
Yeah.
Chino iliwahi kufika time alikuwa na vijana zaidi ya 30, amewapangia chumba Sinza.
True.
Anakaa nao na amewapangia kipindiko bado hajajipata vizuri.
Yeah.
Mimi mwanangu kitambo nilikuwa naenda namtembelea, bado anajitafuta hata kwenye kula. Lakini mshikaji amewachukua vijana na kaa nao, wengine madogo kabisa, sio umeelewa?
Yeah.
Na ukimuuliza kwa nini, anakuambia mwanangu, tunabidi tuvushane kwenye hizi hali ngumu zote, kila mmoja aende.
Yeah.
Chino aliwahi kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amekaa hapo Sinza. Baba mwenye nyumba alikuwa anaamini kwamba Chino anafuga watu wezi au watu ambao hawana kazi, lakini ni vijana ambao wana talent, wanacheza na vitu kama hivi.
True. Yeah.
Juzi wakati amefanya Mwakitale pamoja na Rich Mavoko, kamrezi dogo moja mdogo sana, anaitwa dogo nani sijui yule.
Dogo Noma.
Achana noma, kuna huyo mmoja.
Achana na dogo noma, kuna mwingine sasa mdogo zaidi.
Yeah. Yeah.
Hivi karibuni amekuwa akipostiwa sana.
Sana.
So tazama hiyo love ambayo amekuwa nayo.
Yeah.
Tazama namna ambavyo alipata matatizo ajali pale wakati anatoka Tanga, yule mshikaji wake Nabil baada ya kufariki dunia, namna ambavyo ameweza kutoa, unajua ametoa, kuna nyumba ilikuwepo wapi, Kivule kitu kama hiki, alikuwa ndo anaijenga, akaamua awape wazee kwa ajili ya kufuta machungu.
Yeah. Yeah.
So ukimtazama Chino Kid, unamtazama mtu ambaye ame struggle kutoka from the scratch, akipambania ndoto zake, kapitia mengi magumu, yuko na wana ambao amestruggle nao na hajawahi kuwatupa, ana love ile, ana heshima, japo kuwa ni star kiasi ko star unapagawisha, pesa zinapagawisha, lakini mwana anajitahidi sana ku maintain huo mchongo.
Yeah. For real. Yeah. For real.
So kibongo bongo niko na mwanangu Chino, alafu Marekani nakutana na mwanangu Meek Mill kutoka Philadelphia, na Mungu akinisaidia siku moja ziara yangu ya kwanza kabisa nikitaka kwenda Marekani nitatua Philadelphia na sio sehemu nyingine yote.
Yeah. Yeah. Make me.
Mimi siendi Burj Khalifa Dubai.
Inshallah. Inshallah.
Yeah.
Eti Burj Khalifa Dubai. Haya bana.
Yeah.